Tuko nje ya dimba hili la uwanja wa Lupaso. Mbele yako niko na mrembo hapa, anatoka Kahama huko. Umetoka Kahama mpaka Dar es Salaam kuifuata Simba.
Nimetoka Kahama, kutoka Kahama mgodini Mwakitolyo kuifuata Simba.
Oh, kuifuata Simba.
Simba dam dam naipenda.
Kipi kilichokufanya kutoka Kahama huko kitongoji cha
Mwakitolyo ndiyo
Mwakitolyo? Kipi kilichokusukuma kutoka huko mpaka kufika hapa?
kilichonisukuma. Nampenda Ahmed Ally kwa uongeaji wake, yani amenivutia Ahmed Ally,
Unampenda? Kipi kwa Ahmed Ally ambacho kimekuvutia mpaka kutoka Kahama kufika hapa Dar es Salaam?
ile ongea yake ndo imenifanya nije, na Mwakitolyo wamenituma niwawakilishe.
Hujaifuata Simba, umemfuata Ahmed Ally.
Nimeifuata pia Simba, ila kilichonishawishi ni Ahmed Ally, ongea yake imenifanya nitoke Mwakitolyo
Kwa hiyo Ahmed Ally uongeaji wake, wewe akiongea unasisimuka,
sana. Natamani nionane naye, nionane naye
unatamani. Hebu zungumza na Ahmed Ally sasa hivi hapo, unamwambia nini?
Ahmed, nikiona naye naweza nikalia.
Angalia kamera pale, angalia kamera.
Nampenda sana, nampenda sana Ahmed Ally, amenitoa mbali, amenifa ushawishi nije nikutane naye.
Kwa nini unaongea kwa hisia? Kipi kilichokuvutia kwa Ahmed Ally mpaka unafikia hatua ya kutaka kulia?
Anaipenda sana Simba Ahmed,
Kwa hiyo Ahmed Ally unampenda kwa sababu anaipenda Simba.
ndiyo. Pia nampenda sana Mziwanda, ndiyo, ni mshabiki mwenzangu pia.
Mziwanda ni shabiki mwenzie huyo.
Naomba nikutane nao nisalimiane naye, maana nimetumia gharama kubwa sana kufika mpaka hapa.
Tubaki hapo kwa Ahmed Ally, labda leo mnaenda kucheza dabi dhidi ya Yanga. Michezo mitatu mmeweza kufungwa na leo ni mchezo wenu. Ahmed Ally, endapo mkienda kufungwa, unahisi maumivu kiasi gani utaenda kuyabeba huku Simba imefungwa na Ahmed wako pia naye amefungwa? Utabeba maumivu kiasi gani kwenye moyo wako?
Siwezi kufungwa, nina imani tutatoboa.
Uwezi?
Siwezi kufungwa, naamini tutatoboa.
Uwezi kufungwa.
Siwezi, Ateba lazima afunge.
Mpira unadunda dada.
Hamna, lazima tufunge awamu hii, wamezoea.
Mpira una matokeo matatu dada.
Hamna, nina imani, ndio maana nikaja mpaka hapa. Imani ipo, lazima tutafunga.
Wewe sio Dokta ya haya, utabiri nyota. Unaiona leo Simba inafunga magoli mangapi?
Leo Simba tutafunga kuanzia matatu kuendelea.
Matatu na kuendelea.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Huenda ikawa 5 au 3, 10.
Yaani lazima tatu tukalishe mtu.
Mumkalishe mtu
Tunakaanga hapo, msemo wa Ali, tunakaanga leo, tunakaanga mtu leo tunakaanga.
Ahmed Ally. Mnamkaanga. Mnamkaanga. Yanga sio timu ya kubeza.
We wamezoea, lakini leo hatuzoeleki.
Mnakumbuka mlichofanya 5 3 2 1.
Ah, wapi? Amna. Ah, wapi? Kwani si tulimpiga ngapi akaajisha na mchezo? 6, 7. Eh? Leo tunakaanga mtu.
Uwezo mnao?
Tunao ndio kuanzia 3.
Kikosi hiki kuunga.
Niko pale, niko pale.
Kikosi hiki cha kuunga.
Amna, sio cha kuunga. Mo, yani ameandaa timu.
Timu ya ushindani.
Yani lazima leo tulaze mtu.
Kwa kikosi hiki
Niko hapo kaka.
huko dada, usio kaanguka kaja ndani.
Niko pale. Amna, siwezi kuanguka.
Yanga amekaa kimya, mmeingia mchezoni.
Au wapi? Hawana lolote. Nakwambia hawana lolote.
Mchezo uliopita mmetoa sare dhidi ya Coast.
Amna. Kawaida tu. Lakini tuna hasira naye.
Yanga wewe.
Tuna hasira naye.
Je, mkifungwa?
Hatuwezi. Na kuahidi wana Simba nguvu moja. Leo kuanzia ngapi? 3. Ubaya ubwela.
Ubwela. Tumalize kwa Ahmed Ally hapa. Unamwambia nini baadaye hapo?
Ahmed namwambia lazima nikutane naye,
Lazima unamuomba.
namuomba cha kwanza na Mziwanda, moyo wangu usuzike nilizike, naomba nikutane naye. Nimetoka mbali Mwakitolyo, machimboni, mgodini, kwenye dhahabu.
Kahama Mwakitolyo. Mgodini huko.
Yaani naomba,
Kwa hapo mfukoni hapo kuna madini hapo.
nina madini kibao.
Unayo.
Ndio, hamna ozi.
Kama hapo. Shukrani dada.
Angalia dabi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii.
Ngao ya jamii.
Walikuwa wanaamini kwamba wao watatufunga goli nyingi zaidi ya 5, lakini imekuja kutokea Goli moja tu wametufunga, lakini na hilo goli, yani goli lenyewe basi tu imetokea ni mistake ndogo, lakini ukiangalia leo hii Simba sio Simba ile. Kwanza ishaongeza baadhi ya wachezaji na fitness na nguvu, power inaonekana kwamba leo anakufa mtu. Na kiukweli ukiangalia hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa mara nyingine ndio tunaweka sasa historia kwamba Yanga atuache kwa msimu huu, tunachukua ubingwa na tunaamini kwamba tunaanza kumtoboa toboa na tunaanza kupita kusafisha njia yetu mpaka tunafika sehemu husika.
Kikosi kilichocheza ngao ya jamii mpya ni Ateba peke yake, waliobaki wote walikuwepo. Uwepo leo wa Ateba huenda labda italeta kitu tofauti.
Yani Ateba ni mchezaji mzuri na akiwa ameongea kwamba atawafunga Yanga amejiamini kwa sababu ni mpambanaji. Na ukiangalia ngao ile ambayo iliyopita, ngao ya hisani, wachezaji walikuwa bado ni wageni na alikuwa bado hajaelewana, lakini ukiangalia sasa hivi wachezaji, mwalimu amefanya kazi kubwa sana kuwapa mbinu mbalimbali na leo tunaamini kwamba watafanya kikubwa zaidi ya kile ambacho kilichopita.
Musa Pinpin mchezo uliopita dhidi ya Coast amefungwa magoli ya kizembe, na baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba mashabiki wa Simba kama vile imani imeshuka kwa Musa Pinpin.
Ni kawaida kufungwa siku zote ni kawaida. Michezo lazima ukubaliane kufungwa na kutoa sare ama kushinda. Hizo ndio mbinu za michezo. Kama hautokubali kushinda basi wewe sio mshindani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto iliyopatikana na nafasi ambayo tulioipoteza. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku hii ya leo tunaenda kupambana katika uwanja Benjamin Mkapa na kuchukua alama tatu, watu tunasonga mbele.
Ungevaa viatu vya kocha Fadlu, kocha wa Simba, una imani leo ungeanza na kikosi gani?
Kikosi mimi siwezi kukizungumzia. Kikosi huwa siku zote kocha ndio anajua.
Ungevaa viatu vya kocha? Wewe ndio ungekuwa kocha sasa.
Mimi ningekuwa kocha, wachezaji wangu kwanza pale angeanza Oteba, angeanza Fabri nani huyu?
Pendekezo lako, maoni yako. Tuanze nyuma bwana huku, tuanze nyuma kabisa golini.
Okay, sawa. Anaanza Shomari Kapombe. Anakuja namba ngapi? Namba 1 golikipa wetu.
Musa Pinpin.
Musa Pinpin. Anakuja kama kawaida mzee wa nani Rastaman. Kwa hiyo sio Kibu.
Rastaman yupi huyo? Kibu au Aweso?
Ukuta wa iliko.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo Chemalon.
Chemalon.
Kwa hiyo kikosi changu kipo vizuri. Kwa sababu nikitaka kukielezea kikosi nitaelezea kikosi.
Utatoa siri au?
Hapana, siwezi kutoa siri. Tumwachie kazi hiyo mwalimu, ndio anajua yeye kikosi.
Juu kule unaanza na nani? Mukwala au Ateba?
Ateba pale.
Ateba.
Yeah.
Nyuma ya Ateba hapa unaanza na nani?
Nyuma Ateba anakuja nani? Anakuja nani huyu? Wachezaji ya Ahoua.
Kutoka Charles Ahoua.
Amemaliza.
Aliyekusaidia ni Mwananchi.
Sio alonsaidia. Unajua wachezaji wa Simba majina yao ni magumu zaidi. Yaani mpaka uende shule ukasome.
Kuliko Yanga.